Kasuku mwanangu, una shida gani? Mbona umenyong'onyea namna hii?
Mama, nimeshamjua ni nani ambaye amemroga rafiki yangu Ydon.
Umemgundua? Ni nani?
Ni jini Nyakau. Na amefanya hivyo ili amtoe kafara. Lakini sio peke yake. Kuna jini mwingine nyuma yake na sijajua ni nani, na nikimjua nitamuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Ah. Basi sawa binti yangu. Na urafiki wa kweli siku zote ni kumsaidia rafiki yako. Mimi tu nakuahidi kwamba niko na wewe bega kwa bega mpaka tumgundue aliyemfanyia ubaya rafiki yako. Si ndio binti yangu? Usiwe na wasiwasi, mama yako nipo. Ila tu chochote unachokipata, hatua yoyote unayofikia, naomba unijulishe ili nijue na mimi nakusaidia kwa namna gani, sawa?
Sawa mama, na ndio maana nakupenda sana mama yangu.
Nakupenda pia binti yangu mzuri mzuri.
Mume wangu, ndo natoka basi sasa hivi.
Safari ya wapi tena mke wangu?
Umeshasahau tena? Jana nimekuaga kwamba leo nitaenda kwa Nasra, ameniita. Kuna vitu ameniambia nikamsaidie, sasa ndo naenda kumsikiliza.
Oh, nilishasahau kabisa mwenzako. Sawa, lakini kwa hiyo unatarajia kurudi muda gani?
Sijajua hata nitarudi muda gani. Lakini nahisi sitachelewa sana.
Ah, basi naomba ujitahidi kuwahi kurudi kwa sababu na mimi pia na ratiba ya kutoka. Ah, na kama ikitokea umechelewa kurudi, basi nitarudishia mlango nitatoka.
Haya, sawa. Hodi.
Karibu Nachi.
Asante. Sasa hizi shoga yangu.
Salama tu sema.
Naona umekaa zako hapa umetulia udugu.
Wenzangu napita pita mtandaoni sasa hivi.
Ndo nimekuja mwali wangu kwenye ile issue nilokuelekeza kwenye simu.
Maanake jana umenishtua kuniambia habari za mganga, alafu mimi nilikuwa obvious kabisa. Kwa sina ndani nilichokuelewa. Ila nilichokifanya nikampigia simu mganga muda ule ule nikamuelekeza. Ehe, hebu usimulie vizuri imekuwaje hayo matatizo?
Shoga yangu kiukweli, ndoa yangu sasa hivi iko matatani. Yaani najutia maamuzi yangu ya mara ya kwanza. Kuna jini ambaye alikuwa ananisaidia katika ndoa yangu ili nirudiane na mume wangu.
Wewe Nachi, jini. Ehe. Limeanza lini?
Ilo jini mwanzoni nilikuwa nashirikiana nalo. Lakini sasa hivi kanigeuka, nataka tena nimuue mume wangu na sijui kwa sababu gani.
Pole mwaya. Ila sio mbaya. Twende, maanake mimi nishaongea na ule mganga kule. Twende, anasaidia vibaya mno. Maana mimi ulivyonielezea jana sikukuelewa.
Sawa shoga yangu, lakini nakuomba kukutana na mume wangu, usimwambie chochote kile tulichokiongea hapa, kwa sababu haelewi chochote wala hajui.
Sasa we Nachi, mambo kama haya hivi ya kutisha nije nimsimulie mume wako, unataka niweke matatani ndoa yako, si ndio? Siwezi, hata kama akiniuliza nini, siwezi kumwambia. We twende kwa mganga kwanza saa hizi.
Na hapo kwenyewe nimemwaga, nimemwambia hivi, nakuja kwako, kuna vitu nakuja kukusaidia. Kwa hapo anajua mimi nikuja kusaidia wewe na kuna vitu tunaongea. Akikuuliza mwambie hivyo hivyo.
Haya, sio mbaya, ndo twende tena kwa mganga.
Mke wangu, umetoka wapi?
Nilikuwa kule kwa rafiki yangu alinipigia simu.
Una uhakika na unachokisema kuwa ulikuwa kwa rafiki yako?
Ndiyo mume wangu, nilikuwa kwa rafiki yangu alinipigia simu. Baada ya hapo nikatoka nikaenda saluni kusuka.
Sawa. Lakini endapo nikigundua kuwa unachokiongea unaniongopea, utakuja kujua upande wangu wa pili ni upi.
Kama ataniponza mimi kwenye ndoa yangu.
Usijali shoga yangu, anakuja sasa hivi. Yaani anasaidia vibaya mno. Utamuona mwenyewe.
Sawa.
Wewe umefuata nini kilingeni kwangu?
Nasra, huyu ndo mganga ulioniambia?
Ndo huyu mganga, huyu ndo yule rafiki yangu nilikwambia jana kwenye simu. Ana matatizo, naomba msaidie. Anateseka sana.
Nakuuliza, umefuata nini kilingeni kwangu?
Nina shida ndo maana niko hapa.
Kama shida yako ni ya yule mtoto, sihitaji, maana tushamaliza hapo awali.
Sio kuhusu yule mtoto. Nina shida tofauti na ile. Kuna jini ambalo linanisumbua. Linataka nimuue mume wangu. Na mimi nataka unipe kinga ili niweze kuepukana nalo pamoja na familia yangu tuweze kuwa salama.
Mganga, msaidie rafiki yangu, anateseka sana, ndoa yake itakuwa matatani.
Sawa, nitamsaidia.
Kama utamsaidia hata mimi nitafurahi sana.
Shika masharti ya hiyo dawa, dumbukiza ndani ya maji, utamwagilizia pembezoni ya nyumba yako, kisha hiyo dawa itoe, utembee nayo popote pale unapokwenda. Umenielewa?
Sawa mganga.
Ili huyo jini asije akakudhuru. Sawa?
Asante sana mganga.
Sawa basi mganga, sisi tunaenda.
Sawa, mnaweza mkaenda.
Shem, samahani kidogo.
Za saizi shemeji.
Salama, naona unatoka.
Ndio natoka mara moja nenda hapo gengeni.
Sawa, lakini Samundu umemwacha ndani au naye pia katoka?
Samundu katoka. Ni muda kidogo. Ila kama una jambo lolote la kumwambia unaweza niambia hata mimi.
Ah, Samundu jana nilikutana naye, alafu nimkuta katika hali ya sintofahamu. Ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa hivi. Vipi alivyorudi nyumbani, alikuwa yuko sawa?
Jana kiukweli alikuwa hayupo sawa.
Maana amefika hapa kanikuta mimi nimekaa hapo anakimbizwa, hata sielewi kinachomkimbiza ni kinini. Ila nahisi huko alikotoka alikuwa amefumaniwa. Ila kwenye kumuuliza kakataa kabisa. Sio anaona kama mimi mtoto mdogo.
Hamna bwana Shemu. Unafikiria tofauti Samundu. Unajua yule bwana mimi ni rafiki yangu, alafu ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Namfahamu vizuri, hawezi kufanyia hayo unayosema.
Shemeji, Samundu yule ni rafiki yako. Hata akifanya maovu utayasema.
Mimi siku zote sikingii kifua kitu ambacho kimekaa tofauti. Siwezi nikamsifu Samundu au nikamtetea kwa kosa kama hilo. Mimi ni rafiki yangu, namjua vizuri. Hebu nielewe ninachokwambia. Lakini pengine kuna kitu ambacho kinamtatiza. Hebu jaribu kaa naye chini muyazungumze.
Hata mimi hizi siku mbili tatu simuelewi kabisa shemeji. Yaani kila akifanya jambo nikijaribu kumwelekeza ananitishia atanifukuza hapa kwake.
Hebu jaribu kaa naye chini na muyazungumze, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nikikutana naye nitamwambia pia.
Sawa basi na mimi kwanza niende gengeni.
Sawa basi, akirudi nitamsalimia.
Sawa shemeji, bye.
Hai shoga yangu. Ah, Mungu wangu wewe.
Sasa shoga yangu, kama alivyokuambia mganga, fuata maagizo yake vile vile, matokeo yake utayaona vizuri tu. Lakini ukisema upinde pinde, hey, kwanza ukifuata maagizo yake hautomwona mchawi, jini wala mwanga. Sijui unanielewa eh? Ndio hivyo. Wewe ukifika tekeleza maagizo, na ukiona kuna kitu kinasuasua nipigie simu.
Asante sana shoga yangu. Maana nilikuwa nawaza natatuaje hili swala. Inaonekana mganga unamwamini sana.
Hey, namuamini vibaya mno. Yaani nikiona mambo yangu tu yameanza kulegalegea, simu moja tu, kila kitu kinaenda hivi.
Haya shoga yangu, twende basi, asante. Kwa leo uendi kwangu.
Ah, ndio zangu kwangu kupumzika.
We naye atakuja kumsalimia mara moja moja.
Ah, yaani mwanamke ana haya hata kidogo. Yaani anaupenda ushirikina kweli kweli. Yaani mimi nikajua ameacha, kumbe ndo kwanza anaupika. Sasa hapa ngoja nimuwahi kabla hajafika kwake. Inabidi nikamwambia Ydon yote aliongea hapa. Oh.
Yaani shoga yangu, nimechoka hatari. Maana sio kwa jua hili.
We acha tu. Yaani hapa sijui dalali tunampatia wapi? Tumezunguka kote. Na hapa hamna dalili ya mtu yoyote. Sijui tunafanyaje. Kaka, samahani. Samahani kakaangu. Tulikuwa tunaulizia dalali, sijui tunaweza kupata.
Wala hujakosea dada yangu. Mimi hapa Samundu dalali mkubwa katika huu mtaa. Labda niwasaidie nini?
Tulikuwa tunahitaji chumba kimoja tu.
Ah. Nyie watu wa chuo nyie mna shida sana kusema ukweli. Yaani nyie mkimaliza chuo kidogo tu mnataka kuondoka. Nyumba sikali imejengewa na wazazi wenu hii. Shida nini jamani?
Kakaangu, hapa hata sio kwetu. Sisi tumesimama tu tunatafuta chumba.
Sasa dada zangu jinsi ninavyoangalia, mbona mfanani? Mimi nikajua mnataka vyumba viwili. Ila bwana nisiwe na maneno mengi, sije nikaikosa hela yenyewe. Twenzetuni tu.
Nyakau, mmefikia wapi kuhusu lile swala la Ydon? Kwa sababu inavyoonekana Kasuku ameshajua wewe ndo uko nyuma ya kila kitu. Na sio muda mrefu atakuja kujua kwamba mimi ndo nimekutuma. Vipi kuhusu kumtoa kafara? Imefikia wapi?
Malkia, mke wa Ydon alikuwa anakataa kufanya kazi tuliyomwagiza. Kwa hiyo nilienda kumpa onyo na nikampa siku 2 tu awe ametekeleza ile kazi yetu.
Nyakau, usifanye masiala. Binti yangu ameahidi kwamba atamuua yoyote atakayegundua kwamba ndo yuko nyuma ya hichi kitu.
Unataka niue mimi mama yake? Fanya haraka tumalize hili swala. Tekeleza ninachokuagiza.
Sawa Malkia, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Nyakau, nimekwambia achana na Ydon. Eh? Kwa nini unataka kumletea madhara yule kijana? Ana shida gani? Binti yangu ameshaniipa taarifa zako zote. Kama una mpango mbaya umeupanga, Nyakau, tutamalizana. Tutamwaga damu. Sisi ni ndugu lakini tutageukana. Naomba muache yule kijana, umwache na maisha yake. Tunaelewana? Sitisha kila unachokifanya mara moja.
Sawa Malkia, nitakaa mbali na ile familia.
Nyakau, fanya nilichokuelekeza. Namaanisha fanya nilichokuelekeza sasa hivi. Tunaelewana? Aya, potea. Binti yangu, nilikuwa namuelekeza Nyakau kuhusu ulivyonishtakia na nimemwambia amwache kabisa Ydon, amwache na maisha yake. Kwa mimi nakuahidi rafiki yako kuanzia sasa atakuwa salama. Sawa?
Sawa, lakini mama, ungemwacha kwanza ili nijue ni nani alikuwepo nyuma yake na kwa nini wanataka kumtoa kafara rafiki yangu.
Binti yangu, mimi nimefanya hivyo nina maana yangu, na kuomba wewe utulie tu, tuli. Mimi nitafanya kila kitu. Si unahitaji Ydon awe salama? Mimi nakuhakikishia usalama wa rafiki yako Ydon. Kwa naomba usiwe na wasiwasi. Sawa mama?
Sawa mama.
Aya, njoo.
Mbona kama mama kuna kitu anakijua alafu ananificha? Inabidi nifuatilie ili nijue.
Inabidi hili jambo nilimalize mapema sana kabla binti yangu hajagundua kwamba mimi ndo nilimtuma Nyakau.